Asubuhi.
Ah. Ai bwana. Dogo, hayo mambo mengine ya baa yaache ishi baa vile vile. Sawa? Hayo mambo ya kipombe pombe bwana mdogo wangu.
Kwa hiyo nitakwambia bosi kalewa. Hebu nisikize bro bwana. Acha masiala bwana.
Sio masiala mdogo wangu. Mimi na tunafahamiana.
Ah, jana tu tumekutana baa pale.
Sasa wewe jua hili hapo lilivyokuwa na utosi mdogo wangu, kweli mimi nikupe 300,000 hivi hivi? Kweli?
Ah, mimi pale kwa sababu nilikuwa upande wa Mkojani. Mkojani wewe usifahamiana naye muda mrefu, akakwambia bwana huyu mdogo wangu, ndugu yangu, rafiki yangu, umeelewa vizuri, tumwazime. Wewe ukasema mimi ninajitolea kumpa tu. Kwa hiyo kufahamiana mimi na wewe jana sio tatizo.
Pombe hizo bwana, acha ujinga wako.
Oya bro.
Baadaye mdogo wangu, sikia.
Oya bro bwana, acha basi lako bwana blaza bwana.
Sikia, wewe jioni tuonane. Sasa hivi hapa ninasegelea mwisho kwa miguu nikapenda dadaa ende Tegeta. Ndugu yangu ndakutafuta hiyo hela. Wewe kama unataka pombe baadaye njoo. Sawa? Pombe hamna tabu ndugu yangu. Takunywa. Hivyo vingine tunaongea kuna masuala ya pombe. Wewe tunaongea mimi niko katika wakati gani? Au niko katika hali gani?
Bro, bwana wewe usifanye mambo kama bwana. Nipe hela yangu bwana. Eti hela yangu. Nipe hela ambayo tumekubaliana basi ndugu yangu.
Usijimalize sana. Wewe mtu wa kiume. Hivyo kweli hapa mjini mtu akupe 300,000 tu? Hivi hivi tu akupe 300,000. Kweli? Tumejuana jana tu. Tena ba. Acha ujinga wako bwana. Jana mimi nililewa bwana. Hebu fanya jitihada bwana. Jioni mimi njoo unywe pombe. Sawa?
Da.
Eh.
Da.
Wewe kama unataka bia jioni kama kawaida.
Ah, yule anaondoka kweli yani. Ah. Kweli bosi kalewa. Sasa ule msemo wangu kusema oh, mchawi ndugu, mchawi ndugu. Mbona yule sio ndugu yangu sasa? Ananiletea habari za kichawi kama hizi yani. Naenda kumwambia nini makasikasi? Na nishamgandisha sana pale. Bosi kalewa. Bosi kalewa. Ah, bosi kalewa.
Eh? Mbona meza mate kama chura?
Yaani kama nilivyokuambia.
Eh?
Kama nilivyokuambia bwana mkubwa, mimi alivyonijibu jibu, yani haki ya Mungu siwezi kuamini katika akili yangu. Na tayari mimi nishaweka kabisa kule akili zangu kusema kwamba akinigea tule mzigo naenda kumpa mwenye nyumba. Mwenye nyumba yuko mlangoni ananisubiri mimi.
Oh, unaacha bwana mambo ya tamaa tamaa. Wewe yule mtu ni mwaminifu. Kama mtu ana uwezo wa kununulia watu mapombe mpaka ya 500,000 laki ngapi, ashindwe kukusaidia wewe kodi? Mimi yule hakuwahi kuniangusha hata mara moja. Yule ni rafiki yangu wa karibu, kufa na kuzikana. Wewe ushapewa hela, ila unataka kuleta leta ujanja uchukue hela mara mbili, si ndio eh?
Mimi sijachukua hela. Yaani mpaka nakuja huku mzee mwenzangu nakwambia mimi sijachukua hela. Umeelewa? Na wewe ndio swaiba yangu mimi. Umenipeleka kwa yule bwana mkubwa, bwana mkubwa kanitolea mbavu sema kasi mbavu jana ubavuni. Umeelewa vizuri? Kaniambia kwamba ile ilikuwa ni pombe tu, mimi sina hela kukupa wewe. Sikujui, sina urafiki na wewe, nakupaje hela? Kajibu kauli hizo mimi nakwambia.
Hebu tulia. Ya nini tuandikie wino wakati mate yapo? Eh, ya nini tuandikie mate wakati wino upo?
Mtu rafiki mimi nilimwangalia tu sura yake, unaona kabisa ana uhakika. Unaona kabisa
Kelele.
mimi nilimwangalia tu sura yake nikaona kabisa mnafiki, sio mtu wa jela wala nini.
Inaita. Eh? Tajiri. Bosi. Ngano uko katika shughuli zako. Eh. Sasa yule kijana yule bwana chumvi nyingi amekuja lile swala tulilomwahidi la kodi lile. Sasa naona kana anataka kunichanganya. Eti mmemalizana malizana vipi huko? Pombe? Humkumbuki vipi sasa? Si umesema umemkumbuka, unaniambiaje umkumbuki? Ah, Samofi, watu hawaishi hivyo bwana. Huwezi kumsaidia kwa sababu humjui. Wale wote unawanunulia pombe unawajua pale ba. Mtu anataka jambo la maana, jambo la kodi. Unashindwa kumsaidia mwenzio. Ah, ubaya, ubaya Samofi, ubaya. Ubaya mwenetu. Haya poa, baridi baridi poa. Ananichanganya bwana. Eti anasema hawezi kukusaidia. Yule jamaa mtu wa ajabu kweli yule.
Umeona sasa? Sasa mimi na weusi gani ameshindwa kunikelimisha kutoka usiku mpaka leo. Jana tumeenda pale ba, ashindwa kunikelimisha mimi kweli. Na weusi gani mimi?
Ah, wewe jiongeze sasa, endelea na mitikasi mingine. Mimi naona niishie hapo.
Yaani wewe huwezi kuishia hapa. Umeelewa? Kwa sababu wewe ndo swaiba yangu. Tena swaiba yangu kweli kweli. Ushanielewa? Kwa sababu kama hatua ya kwanza umenisaidia kunipeleka kwa rafiki yako na tumefeli. Mimi naamini wewe hatua ya pili unayo.
Ah, wewe neka unanidai figo? Kweli? Mimi nishatoa msaada wangu sehemu ya kwanza.
Nimeshindwa basi jiongeze mwenyewe. Maana hatua ya kwanza ilikuwa mimi, hatua ya pili Samofi. Bado tena swala lako nilibebe kichwani. Sehemu ya kubonyeza unataka kutoboa.
Yaani kikubwa mimi labda niseme kitu kimoja tu ambacho utakiwa kukielewa. Ushanielewa? Mimi laiti kama ningekuwa na kitu cha thamani ndani kwangu. Mfano ningekuwa na flati, ningekuwa na sofa, basi ningeweza kusebenza wauni wanasema au kuuza, ushanielewa eh? Ili niweze kulipa kodi. Lakini sina. Nikasema wewe ndio swaiba yangu, swaiba yangu wa faida. Umeelewa? Tena kama unavyozungumza mwenyewe kama ndugu, umeelewa? Wewe una flati hapo limekaa ukutani. Msofa wapo mkubwa tena umekaa helo kabisa. Umeelewa? Kwa nini usiuze hata flati ukanisaidia mimi nikapata kodi? Wewe si ndugu yangu mpaka jipu umenitumbua. Sio umesema mwenyewe mpaka jipu umenitumbua zamani. Nisaidie tu.
Ebu ne, wewe una akili kweli? Yaani mbona thamani ni TV yangu tu. Mbona viko vingi vyenye thamani? Hata wewe kitu chenye thamani unacho. Swala la 300,000 ni kama chapkwa, ni jambo la haraka tu.
Mimi kitu cha thamani kiko wapi?
Unacho.
Ndani kwangu unapajua baba yangu, nina godoro tu na kikapeti kidogo dogo, umeelewa vizuri? Na kilio changu cha 277 na kula mziki wangu safi kabisa. Sina chochote thamani mimi ndani kwangu.
Wala akipo ndani njoo. Wewe cha thamani unacho.
Oya.
Unacho nini?
Tuheshimiane mwanangu.
Tuheshimiane nini? Wewe una kitu cha thamani?
Tuheshimiane baba. Kwa hiyo unashindwa kunisaidia mpaka mambo hayo mimi, si ndio?
Wewe una cha thamani?
Nashukuru mwanangu.
Wewe mtoto wa kiume unakuja, oh, wewe una kitu cha thamani, kauze flat yako, alafu mimi niuze.
Nashukuru.
Wewe cha thamani una? Wewe toa uchizi wako wewe. Wewe vipi bwana? Ah, maisha sisi tunahangaika kutafuta maisha. Wewe mpaka kodi inaisha miezi 6 mizima, ulishindwaje kumeki? Kodi shilingi 50,000, hata ungemeki 10,000 10,000, miezi 6 ungekuwa ushapata hela ya watu. Oh, sina kitu cha thamani. Shubastet. Cha thamani unacho.
Basi mama, panatosha. Acha tu mimi niende.
Haya, msalimie mumeo na umfikishie hizi salamu. Nadhani sina cha kukwambia cha zaidi, we mwenyewe umeona. Umemuona mzee Mwiru anaumwa. Tena anaumwa haswa. Si umemuona alivyokuwa anateseka, hata kupumua hawezi. Si umemuona? Kwa hiyo sina cha kuongezea mimi. Ila mwambie kama anamjali babake aje kumuona. Kama ataona babake ni wa nini, ni yeye. Ipo siku hii moja ataujua umuhimu wa babake. Kwa sababu hakuna baba wawili, hakuna mama wawili duniani hapa. Kuna baba huyu na mama huyu. Sawa?
Sawa sawa mama, sawa.
Msalimie.
Nitajitahidi kufikisha salamu. Mimi pia nimeona hali ya baba kweli sio nzuri. Nitajitahidi kuongea na mume wangu na mimi atanielewa.
Sawa.
Sawa. Baki salama mama.
Sikiza nikwambie. Nakujazia nyama kidogo. Nenda ukamwambie mumeo, thamani ya mtu akiwa hai, akishakufa hakuna thamani tena. Na akija kukumbuka thamani ya baba yake ameshachelewa.
Mama, mama. Lakini kwa nini hutaki kunisikiliza hata kidogo?
Sikia, usitake kunipanda kichwani. Wewe ni mke wangu tu. Acha na mimi bwana wewe.
Basi mume wangu, naomba nipatie tu dakika 5 tu niongee na wewe please.
Wewe. Haya, wazazi wangu wanakuhusu nini wewe? Wewe wanakuhusu nini?
Naomba please usinifokee hapa nje. Naomba tuzungumze. Nipe tu hata dakika 5 tuongee ndani tafadhali.
Sikia, kama atakufa anakufa ni baba yangu mimi, sio baba yako wewe. Wewe una wazazi? Mimi nakuingilia kwa familia zako. Wewe vipi bwana wewe?
Mume wangu, kwani unasema maneno magumu kama hayo eh? Yule ni mzazi.
Usinishike, sawa? Usinishike.
Mimi nakushika. Nakushika, yule ni mzazi eh? Kwa nini lakini ufanye hivyo eh?
Ndasa, nakuheshimu sana.
Umesikia? Anayeumwa ni baba nani? Wa kwako, wa kwangu mimi. Anayeumwa baba nani? Wa kwako, kwangu mimi. Eh?
Sawa mume wangu. Lakini kumbuka yule ni mzazi. Mzazi ambaye amekufanya wewe uione dunia, mimi nikufahamu wewe. Usipomtibia yeye na kumsaidia utamsaidia nani?
Sina pesa sasa. Haya, nifanyeje labda unataka? Mimi sina.
Una pesa wewe? Una pesa wakati kila siku unalewa baa, unaonga mabamedi unasema una pesa. Hapa sasa hivi unatoka unaenda wapi?
Okay.
Kwa nini lakini unashindwa kuwa na huruma wewe na wazazi wako? Kwa nini unafanya hivyo? Yule ni mzazi, usipomthamini mzazi wako utamthamini nani wewe?
Kwa hiyo unataka watu wakusikie, wakuone wewe ndio una huruma sana, si ndio? Eh? Una huruma kwa mzazi wa Samofi. Wewe mke ni rafiki tu. Umesikia? Wewe tumekutana ukubwani, naomba tuishi hivyo. Sawa? Usipende kuingilia familia yangu. Na kuheshimu sana. Si unaelewa sasa? Oh.
Basi tufanye hivi, sikia mume wangu. Basi nikopeshe mimi pesa eh? Alafu nitakurudishia. Nikamtibie baba, mimi nitakurudishia pesa yako.
Yaani nitoe mimi hela yangu mfuko wa mbele niweke mfuko wa nyuma. Eh? Si nitakuwa nimejibia mwenyewe. Hebu rudi ndani, achana mimi, umesikia? Acha niko na shughuli zangu.
Samofi mume wangu.
We.
Ah, mama bwana, haraka haraka gani hiyo? Nimekwambia ingia ndani basi walau tupike chakula ule, kuna vinywaji na nini.
Sikiliza nikwambie mwanangu. Mimi nimekuja hapa sina haja ya kuingia humo ndani, sina haja ya mchele, sina samaki, sina haja ya kitu chochote. Sina raha navo kwa sababu mume wangu anaumwa. Nadhani hilo wewe unalitambua, eh? Leo wewe unazurura naye tu mwenzio. Mimi nimeona hapa nitoke nije kwako wewe Mkojani kwa sababu wewe ndio rafiki wa Samofi. Anapokaa Samofi ndio ulipo wewe. Kaondoka hapa wewe uko nyuma kama mkia wa mbuzi.
Eh, kweli manake siku hizi mpaka watu wananiita mie bodyguard.
Wewe bodyguard eh?
Eh.
Sasa sijui bodyguard huo ukoje babangu? Manake huna bunduki, huna mshale, huna mkuki. Unamlinda na nini?
Irizi ya Simba. Yaani na irizi hiyo nikiitoa mabamedi wote wanaogopa. Yaani nikifanya hivi tu wanalala chini.
Kwa hiyo wewe mganga.
Ah, kuhangaika hangaika kwangu tu mapetipeti ya bahati.
Sasa sikiliza nikwambie. Mimi nilichofuata hapa, nataka umshauri mwenzako Samofi. Baba yake mgonjwa, yule mzee ni mgonjwa haswa, figo yake imefeli. Eh? Na mtu mzima kama yule ikifeli figo kuna nini tena akikosa huduma? Lakini wewe hutaki hata kumshauri. Sasa hivi kahama mpaka ndani kwake, kamwacha mke wake, kaacha vitu vyake, kaacha kila kitu. Amehamia huko anapopajua mwenyewe. Sawa, hayo atajua mwenyewe, ndo maisha yake aliyoyachagua. Sasa hata baba yake kumtibia kweli?
Mama, kwanza polini. Swala la baba kuwa naumwa maradhi makubwa ya figo, mimi hizo taarifa nilikuwa sina. Kwanza nichukue nafasi hii mama kutoa pole, lakini pia ukiniambia kwamba mie Samofi nimempotosha ni uongo. Mie hivi mama unavyoniona sikuwahi kunywa pombe hata siku moja, pombe haingii katika kinywa changu. Haya, nampotoshaje mwenzangu anakunywa pombe, mimi sinywi pombe? Mie ni rafiki yangu tutoka shule, lakini sio kwamba nampotosha Samofi. Hilo la kuwa anakataa familia yake ni jambo baya, baya mno. Na kama ningekuwa na taarifa, mimi ningekuja kumuona. Mimi nina ubaya gani na familia yenu? Mimi taarifa sina, ndo unanipa wewe mamangu.
Hivi hebu kuwa na haya kidogo. Eh? Nionee aibu, hebu nione kama mamako mzazi. Wewe mbona mnafiki lakini? Unampeleka peleka tu huko, unamtongozea tongozea tu wanawake, unambuluta buluta tu eti mi bodyguard, mi sijui nini. Una bodyguard gani wewe? Njaa inakusumbua tu hapo.
We mama ni mnafiki.
Mnafiki mimi?
Eh?
Unafiki wangu nini?
Swadakta. Kwa sababu umekuja kishari, acha na mimi nikutulize kishari. Kipindi unatongozwa na mzee Mwiru, ina maana matajiri ukuwaona, eh? Enzi hizo kina Azim Dewji wa Simba wanatikisa nchi. Eh? Abasi Gulamali wa Yanga wanatikisa nchi.
Matajiri walikuwa kibao, kina Bakhresa, matajiri wa Taufiki wale wa Tanga walikuwepo. Kilichokufanya umkubali mzee Mwiru hana kitu, maskini. Leo hii unakuja kusumbua watoto, anashindwa hata kujipeleka hospitali, hana bima ya afya. Huo si unafiki huo? Wewe ulishindwa kujiongeza hiyo. Ulishindwa kujiongeza ukawa malkia wa nguvu, ukawa princess woman.
Sasa mimi unaniambia nimeshindwa kujiongeza. Wewe naye ulishindwa kujiongeza ukatafuta bodyguard wako mpaka ukae bodyguard wa mwanangu. Eh? Wewe una nini wewe? Kisarakazi una nini wewe? Eh? Wewe mwenyewe mama yako mwenyewe kaenda kutongozwa na huyo mwanamume huyo boya kabisa, hana mbele hana nyuma. Ana nini yule? Kutwa anavalishwa kipenzi mzee mzima, anafuafuafua vinguo nguo vya Wahindi, akikaa hivi kashika bakuli, njoo huku, kashika kikombe, we rudi, fanya lete kahawa, sijui nifanye hivi, mara nifanyie masaji, sijui fua chupi, sijui fua baba.
Sasa wakati yeye alivyokuwa mpishi kaniambia mzee Mwiru alikuwa mpiga pasi.
Hamna cha mzee Mwiru, udaruweshi ndo hawa madaruweshi wanajifanya madaruweshi, kumbe mbwa tu. Mbwa koko anabweka kung'ata ng'ati. Una nini wewe?
Sasa wewe una nini?
Unaniletea ujinga tu hapa.
Wewe ndo unaniletea ujinga kwenye nyumba yangu. Wewe sikia wewe. Hapa nina kibali cha kukufanya kitu chochote. Hayo mambo ya umama umama huko, usiniletee uchizi wako hapa. Tafuta mwana huko kwenye mabaa, ongea naye. Ukija hapo uje na udhu wako kama msikitini. Wewe vipi wewe?
Ningekuona wa maana ungemtetea mwenzio apate radhi za mzazi wake, lakini nakuona mpuuzi mpumbavu, kwa sababu mwenzako atakavyokuwa na laana akawa mwendawazimu kwa ajili ya kukosa radhi za wazazi wake, sijui utaenda kumshabikia huyo mtu mwokota makopo, sijui utamshabikia mtu haeleweki, kipindi hicho hana suti, hana kiatu, hana nini, utakuwa bodyguard wa jalala, si ndio? Eh?
Wewe lazi ilikuwa zamani, ukipewa lazi unaokota makopo. Sasa hivi kuna watu wanaokota makopo hawajapewa lazi, hawajapewa kitu chochote. Ni maisha tu, toka zako. Watu waogopi wazazi sasa hivi. Hamna laana yoyote. Unaokota makopo bila hata lazi. Kwani unaokota makopo wote wana lazi wale?
Sawa.
Zamani wazazi ndio mlikuwa mnatutisha, nitakupa laana uokote makopo. Sasa hivi tunayaokota bila laana. Shubastet, toka. Toka nje. Mama toka nje. Sijui ni nani alinishauri nifuge mapaka. Sasa hizi ningekuwa na mbwa nishamtoa mimi. Shekuona picha ya Sarafina ungeondoka una visigino hapa.
Sikiliza nikwambie baba, mimi natoka, lakini ninavyokuangalia hapo ulipo, wewe kusimama mwenyewe uwezi, mbele ya kuchezi, nyuma ya kutingishiki. SAMOFI akibomoka, wewe ndo kabisa umemong'onyoka. Una lolote na utaulamba wachuya kwa ajili ya uvivu wa kuchagua.
Mama toka.
Unalo hilo. Tuone kama kuna wazazi wako wawili, baba ni mmoja, mama ni mmoja. SAMOFI akiwakosa, wewe ndo atakuwa babake na mamake wewe.
Kafupi toka zako. Acha kujidanganya mama. Kweli nyuma hakuchezi, lakini mbele kuna tikisika kinoma noma.